Kukata mikono ya shati. Mikono ya shati anashona mikono ya kawaida ambayo haina kaba huku, haina kaba zile za kufunga na vishikizo. Ile hii ni ya imekaa muundo wa koti, tuseme hivyo, muundo wa koti. Kwa tuna kitambaa chetu ni nusu, tunakikunja mara mbili, tunakunja mara mbili. Urefu wa mkono ni 24, upana ni 9. 24, urefu wa mkono 24. Tutapiga mstari kwanza kwa ajili ya kunyosha kitambaa. 24, urefu 24, 24 iko hapa. Ile ya kukunjia tunaongeza inchi 1.5. 24 tunapima hapa, tunaongeza na inchi 1.5. Baada ya hapo kwapa, ili tutafute mzunguko wa kwapa, zile inchi 3 zilizopanda kwenye shati juu tunazitoa hapa kwenye kwapa hapa hapo, kama mnavyoona. Upana wa mkono mzunguko wote tumwekee 20 pamoja na balance. Na maana hapa tutakuja kushona tabaki hata kwenye 18 kwa sababu anataka moja. Baada ya hapo tunapiga mstari na hapa mstari. Baada ya hapo tunaenda kupima upana wa mkono. Upana wa mkono ni 9 kwa sababu ni ya mzunguko moja, nimwekee 9.5, ambapo kigawa kwa mbili tunapata inchi 4 na robo tatu. Inchi 4 na robo tatu tunaongeza na inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Inchi 1.5, no. Inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo hapa tunaenda kufungua hivi. Unaona hapa mkono wetu tayari. Naona nakata kama hivi, hiyo kama unavyoona mkono wetu tayari tumeshakata, unakaa hivi. Hapa tunaenda kukunja hii, tutakunja namna hii sababu navalia kunjia huku kama mkono wetu tayari. Asanteni. Baada ya hapo tunaenda kukata kola. Kola tutajifunza wakati mwingine. Asanteni sana.